Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.quickbet.co.ke/aviator.
Ni wiki ya Champions League. Mabingwa wa kila ligi wanapatana na mabingwa wengine. Alafu kuna wale mabingwa wengine wanacheza Europa. But anyway, ni wiki ya
Si useme tu second tier. Mabingwa wengine ni nani?
Kwani bado umejam? It's a new week, man. Umejam why?
Pole basi.
Sema manze, kipindi ingine tutakuongelelea UEFA game za Tuesday na Weno teke teke.
Yeah. Kweli.
Predictions tu, tuambie watu venye tunafikiria, tuone kama mtu aende ajichambulie game pale KwikBet, aseti multibet yake safi kwanza, apigwe boost up to 500%.
Kweli.
Pia unaweza cash out anytime. Anytime, anytime, anytime. Denver, tufinye hii kitu.
Si Katambe unisho tushow games gani?
Oti uko sawa kabisa, unaelewa hii new model ya
Kabisa. Champions League inanibamba sana.
Champions League?
Hiyo league format.
Games ni mingi, hiyo league nini nini. Tuko round 2 ya league
Kweli.
Eh.
phase. Ehe. Kuna hapa timu, unajua sasa shida hizi matimu unataka kuanza kunichachishia. Ati yo najua naongea nasoma French na Kijaluo.
Bro, unaogopa mapema kwa nini?
Sinajua, lazima
Uamini ulimi yako?
Eh?
Ulimi ni heavy. Sana na
Kuna timu hapa inaitwa RB Salzburg. Inacheza na Brest.
Red Bull.
Hiyo ndio game ya kwanza saa 1:45.
Wanacheza na Brest.
Brest.
Salzburg to win that game. Brest ni team imekuja mpya. Salzburg wako na a lot of experience in this competition. They are regulars. Yeah, so I think they'll win your game.
So hapo umesema Salzburg kichwa.
They are a very decent, very decent team.
Uti unakubaliana nayo maoni?
Yeah, kuna vijana wangu wawili huko, rooting for them strongly.
Vijana wako wawili. Vijana wako wawili, wewe mbona uko hapa kama vijana wako wawili wako huko?
Eh, kijana.
Eh, bro, unaongea mbaya.
No, ati vijana wako wawili wako huko. Na unasema confidently, the first namuuliza yeye prediction yake anaonaje?
Unataka
Ati niko na vijana wangu wawili. Wewe uliwapeleka huko?
Kijana umekasirika bana.
Openda.
Ah, wewe ati niko na
Unasema Openda. Openda siku hizi anauza tu penalty.
ati niko na vijana wangu wawili huko. Wewe acha.
Achana na Openda.
Eh.
Kuna Bobby Clark na Bajcetic.
Oh.
Vijana.
Wale mlipeleka loan eh? Mi natambua Openda. Openda ndiye alibreak unbeaten ya Leverkusen.
Sawa, vijana wako hapo. Stuttgart inacheza na Sparta Praha. Bado hiyo 7:45.
Hiyo game ni kali sana. Ni kali sana cause Sparta wako na experience ya Champions League na ni team haikuangi ati ni pushovers, ati sisi ni tunakuja kupeana points. They don't come to do that. They come to actually play. Stuttgart is another decent team. Walikimbiza Madrid sana last time, but I think experience ndio ili edge out eventually. Then kwa league uliona vile walishika Dortmund wakapiga sana. So I think it is a combination of two decent teams, but Stuttgart wakiwa home, wako home, right?
Wako home.
I think wako na the biggest advantage, but they must not underrate Sparta. Inaweza enda either way. Yeah.
So either way, any team can win.
Any of Sparta or Stuttgart, but I think Stuttgart being a home watakuwa na advantage. Yeah.
Mzee Pedla.
Me, I'd go for a draw hapo. Hiyo game Stuttgart are a good team. Alafu Sparta pia wako na hiyo experience, so pia it'll be a nice game to watch.
So draw ya bao ngapi hivi buda?
Mi naenda draw. Kama 1-1 hivi.
1-1.
Yeah.
Lazima wafungane.
Arsenal inacheza na PSG. Buda saa 4 usiku. Arsenal mimi naona itapigwa na PSG. Last time wali draw, si ndio?
Yeah, there's a time wali draw.
Na Atlanta. Atlanta.
So unaonaje Arsenal PSG? Wapigwe pigwe mbio mbio warudi home wacheze EPL.
I think Arsenal wanakuanga very timid wakifika kwa Champions League. Na vile Enrique ame-oil ile timu yake, I think ako na fluidity fulani fiti.
So na akikam na hiyo nini, akikam na hiyo combination yake poa, atakuwa fit.
Akikamna ni nini kinidini?
Cause unaona saizi pia aliuza Mbappe, Mbappe alienda, so he doesn't have his main man, but sahi kuna kijana fulani anaitwa Bradley Barcola ako on form, so he's a guy they really have to keep watch of.
So Arsenal ni PSG kichwa.
If PSG kichwa ama draw.
Madro.
Yeah.
Uti unakubaliana na hiyo story?
Mi hapo I'll go Arsenal. Yeah.
Arsenal wawini hiyo.
Wawin, wawin.
Najua wewe unataka kuweka Champions League walemewe, wakirudi EPL wamechoka, mchukue ligi kama Liverpool. Ah, mchukui.
Hata sikuwa nafikiria hivyo.
Hata hao wanajua lazima wajitume places zote because wanahitaji hiyo Champions League.
Yeah.
Barcelona Young Boys.
Ah, Barca inakaa kuwin hiyo game.
Hiyo ni rahisi.
I think wanaweza piga huo mtu hata tano. By the Barcelona sahii, if they catch you off guard, they can beat you a lot of.
Anasema wamepigwa hapa juzi.
Yeah. Yeah, si wali wako na crisis.
Yeah.
Injury zao zimepanda na Ter Stegen is out for the rest of the season.
So unaona wanapigwa home washine international stage.
Young Boys sio club inaweza wapatia a lot of threats. Ingekuwa Barcelona versus kitu kama Bayern ama Salzburg ama Leipzig, I mean, at least wangestand a chance ya kusumbua kidogo, but Young Boys, I don't think wanaweza sumbua Barcelona wakiwa away.
Ingekuwa noma. Tumekubaliana na hiyo statement.
Barcelona arrested players at the weekend hiyo wakipigwa. Two of their star players ya Lamine na Raphinha walikuwa bench, definitely watakuwa midweek game, so should be a comfortable win for them.
Kweli.
Oh, so kocha na mabench ndio washine huko.
Tulie. Games ni mingi.
Ali underrate Osasuna.
Games ni mingi.
Yeah.
Leverkusen Milan, Inter Milan. Hiyo Leverkusen iko home.
Leverkusen versus Inter.
Another good game that one. Leverkusen wamekawia kucheza Champions League football, wamekuwa away for a while, so kurudi kwa hiyo stage naona bado hawako up to it, so I think Milan can edge it.
I think slight win for Milan. Yeah. Wakitry sana probably itoke draw.
Slight win for Milan. You guys. Dortmund Celtic.
Huu jamaa nini huyu?
Dortmund na Celtic oya.
Ai, Nuri Sahin anakaa kuendelea na his winning streak.
Celtic.
I think historically Dortmund in the Champions League are miles better than Celtic. So I think Dortmund wanakaa kuwin hiyo game hapo Signal Iduna Park.
Bana, unajua Celtic bana, hiyo round 1 bana vile walipiga mtu bana. Ilikuwa 4-1.
Ni mtu gani?
4-5.
4.
Ni mtu gani alipigwa?
Oh, ina depend.
Yeah, ni mtu gani alipigwa?
Ina depend unagongea nani.
Yeah. Unaweza gongea comrade, lakini sasa mtu ana drive Benzo unamgongea aje bro na una?
Usigonge. Namgongea buda.
Ai.
Kuna vitu zingine pesa itambui.
Unless Mkwela ni mblana.
Oya. Ai, siulize Juliani ya kushow.
Yeah. Si alisha mada.
Akasonga.
Yeah, akaja kwani yeah.
Hii maisha ni fani. Yeah. Inter. Sasa hapa ndio utaanza kuniambia mambo ya French.
Yeah.
Ni Vesda ama ni
No bro, ulisema Leverkusen inacheza na timu gani?
Leverkusen zinacheza na Milan, Inter Milan. Ama ni Milan gani?
AC Milan.
Bwana,
AC Milan. Oh, ni Milan.
ni AC Milan.
Oh, AC, oh,
Inter
Ni Inter Milan.
Inter Milan ni Inter.
okay, acha nikuambie AC Milan in short ni Milan. Inter Milan in short ni Inter.
Sawa.
Yeah.
So turudi hapo.
Turudi hapo.
Leverkusen Milan.
Yeah. So Leverkusen Milan, nitaenda for Leverkusen.
Tuna Leverkusen si Milan.
Si Milan.
Utiwe bado unasimama.
Me, I went Milan. Me Milan bado.
Hiyo ni game fulani ya kuwatch. Mimi ndaweka draw. Nyi wote acha nikuwe hapo mtu wenyu. Dortmund Celtic yuko sawa. So Inter.
Wanacheza na
Crev, sijui ni Crev bana, hiyo jina bana isomeki bana.
Crvena Zvezda.
Bas.
Haya.
Najua hii ulimi ya Mjaluo
Mi pia ni Mjaluo, you are just full of excuses. Anyway, Inter itakaa kuwin hiyo comfortably.
bana.
Yeah, Red Star Belgrade pia ni regulars wa Champions League, but mi huona wanakuja kama Joy Riders most of the time. They cannot match Inter Milan by all means in that fixture unless Inter waamue tu kukuwa na upuzi fulani. Yeah.
Sporting ani PSV Sporting. PSV iko home.
PSV at home, I think PSV inakaa kuwin hiyo game. Ruben Amorim amefanya hiyo timu ikakuwa world beaters. In as much as that other club pia sio chache, but I think at home That team is too well oiled for that particular nini. So I think they can even edge it on a tight scoreline. So I think I'll go for Sporting.
Go for Sporting.
Yeah.
Another exciting game here. PSV Sporting. Maybe a draw or one of them wins by a very slight edge. Haitakuwa easy. Yeah.
Slovan Man City.
Alafu Sporting iko na jamaa anaitwa Gyökeres. Asipoangaliwa anafanya mambo yake.
Mabao tu. Slovan versus Man City.
City itapiga watu hata 10.
Sasa unajua kwanza I guess sasa hivi wanatamani mabao.
Si wanatamani mabao cause hiyo league phase unakuwa ranked according to points, alafu kama kuna tie inakuwa according to GD.
Oh.
And then hiyo form yenye Haaland ako, I think that team hata hao wanajua sahi, labda hata wakatae kuenda hiyo fixture, but they will see a lot of bad things. Yeah.
Ukikataa upeane walkover ni 3-0 peke yake. Instead uende uchukue 8.
Pekee. Yeah. So Slovan, unless mnataka kuenda tour.
Ai buda. We, unakosaje kuenda na wewe kwenye ulikuwa una perform ndio ukuje UPS, ukuje ucheze UCL?
Bro. Bro.
Inamaanisha wewe si mchache na nyi wote mmesema hakuna game rahisi.
Kuna walimu wangekuambia tuende staff room, heri ukimbie uende home urudi na mzae.
Upewe saa.
Si ndio? Simple.
Juu unajua hiyo staff room ni torture.
Ni noma.
Buda, wacha kwanza nikupe story. Tulikuwa na OT chuo moja, K1. Buda, tulikuwa na meza fulani ilikuwa ya kuserve food. Ilikuwa ya white. Unaingia tu staff room big.
Ushalala.
Buda, umejipata umeambiwa ulalie hiyo meza. Unajua hiyo? Si hiyo meza inatumika tu lunch time. So from asubuhi hadi lunch time hiyo meza iko free. So ukifanya makosa mapema, useme umefanya makosa saa 3 ama saa, buda uko kwa hiyo meza hadi lunch.
Hiyo meza inakuwaje free na iko na shughuli yako? Sasa heri
Sio la kushow, unajua lunch time uweze ambiwa ulale juu food itawekwa.
Kweli.
Pale mode akikam, ule mode tu unajua kuna watu ule mode wenye mkono zao zilikuwanga like anakwambia I want you to count 1.
Mkono yani tamu tu.
Ukiguza naanza. Ya buda. Wacha mambo ya meza. Anyway, that is it for games za Tuesday za UCL.
Yeah.
Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.quickbet.co.ke/aviator.
Wednesday pia kuna game bado UCL.
Yeah.
Buda, mbio mbio, Girona, Feyenoord.
Girona to win. I think Girona wameanza season very terribly, but I think they finally get a team yenye wanaweza piga.
Wanasema finally watapata katimu wanaweza shine.
Feyenoord pia wana struggle na Ancelotti mwenye alienda kwa kina nani OT.
Vibaya sana.
So I think hapo itakuwa very difficult for them. Kwanza wako away. Yeah.
Bana Shakhtar, Atalanta. Atalanta. Mimi naona hapo Atalanta kichwa.
Bergamo gang wanakaa kuwin hiyo game. Yeah, I think on paper they are more decent team compared to Shakhtar Donetsk. Yeah. Unless Donetsk wajitume sana, but I think Atalanta, Gasperini and his guys wanakaa kubeba 3 points from Ukraine.
Uti unakubaliana na hiyo statement?
Yeah. Atalanta have enough to take it.
Aston Villa Bayern. We.
Hapo game itakuwa mzuri sana.
We.
Can I tell you something? That is a game to watch.
Hiyo lazima.
Because you see, in 2022 Unai Emery alichukua Villarreal akapiga nao Bayern. Watu wakasema hii ni disciplinary committee, wakuja Allianz Arena. Akaenda Allianz Arena, akaconcede, akapiga equalizer na akatoa Bayern. Unanipata?
Ile ya mtajua mjui.
Yes. And he did everything right, tactics nini nini. So I know hata over the weekend alisub off kina Rogers mapema. I know what Unai has prepared is something astonishing and so special. Alafu history of the clubs notwithstanding, Unai is a better manager than Kompany, who is a novice. The only thing that is going to save Kompany from getting a A walloping at Villa Park is, yes, is
A walloping. Tumeelewa hiyo kizungu.
Bana, hiyo kizungu ni mimi nili-invent bwana.
Bana, unajua jamani ja English dead.
yeah. Si hiyo combination ndio inafaa, usiniletee watu wa nini. Yeah.
Hapana kuletea mtu wa Kiswahili. Mkosti fulani mmoja ameiva mpira, anakuchambulia mpira na Kiswahili.
Watu wa Coast wako na kelele. Anyway, Unai is a better manager than Kompany, historically speaking, and even the trophies and everything. So the only thing that is going to save Kompany from an embarrassing scoreline at Villa Park is the fact that it is Bayern, the team, the club, the history and the pedigree you get, eh?
The experience.
But when you go ban for ban, like manager to manager, then Unai anakaa kukuwa na the better advantage. So I think either Villa or Bayern can win that game. Yeah.
Unajua manze, Aston Villa ndio
Plus Kompany pia ameanza poa.
inapatana na Manchester weekend.
Yeah.
Yeah.
Wote wanacheza the same. Oh, aya, hao watakuwa wanacheza EPL, wale wanacheza Europa.
Aston Villa Bayern, kwanza kama unapanga kuwatch game, tune in earlier, kitu kama 30 minutes before, uone lead up, the atmosphere ya hiyo game.
Yeah.
Villa wamekawia sana Champions League. Fans are really looking forward to that moment, getting back
Kwa Villa over 50 years.
Kwanza ni Aston wanacheza home.
to the Champions League. Najua fans wanakuja mapema sana. Wataweka stadium very electric and the game I'm sure ita deliver. Eh? That game mi hata sitaki kupredict. Acha tu tuone game nzuri. Eh?
Yeah.
Whoever wins wins. Eh? Kwa game nzuri.
Mshasema watu wangu. Benfica, Atletico Madrid.
Atletico anakaa kubeba hiyo. Diego Simeone amekuwa very aggressive this season. I think after ali lose game fulani in the league amekuwa too very difficult to beat. So the worst that can happen pale Portugal is probably a draw. But if Diego is really a man of his words na vile anakuanga kwa Champions League, then he should be at 6 points by the end of that match. Yeah.
Excuse.
Uliona vile walijituma kwa Madrid derby, walipiga equalizer last minute. Yeah.
Uti unaona aje hiyo?
Yeah, Atletico.
And Griezmann, man of the match. I hope so.
Pia pale Kwikbet any like msee atafunga anytime goal scorer waweke Griezmann. Iko inakuanga na odd fiti sana.
Set, yeah.
Uti unakubaliana na hiyo statement?
Yeah. Atletico are a good team. Mafan wache ujinga ya kurushia watu sijui nini. Eh?
Nini hiyo ilirushwa?
Jana Courtois amerushiwa Pampers ama sijui ilikuwa nini.
Ba, alirushia vitu
Used diapers ama alirushiwa nini?
Wala those things must be available in the stadium.
Eh?
But it's a derby
In fact,
Mafan waache hiyo upuzi ba.
anyway. It's a derby.
no.
Me, I think hiyo derby ilikuwa na everything.
Eh? Eh.
Wali suspend game for 15 minutes. Mafans walirushia Courtois vitu hapo. Courtois alikuanga huko on loan in 2013-14 season. Player alipata red. Marco Llorente alikuwa academy ya Real Madrid. So that is a proper derby. Yeah.
Nasema
Hiyo makeke ya dabi iko sawa. It should not get to the point unarushia goalkeeper.
watu wakuwe discipline.
Yeah, the boos is okay, the chant ziko sawa, lakini kurusha hizo no.
Yeah. But bro, hiyo ni ball. Ball hakunanga shemeji yako.
Lakini sa unacheki it gets to the point.
So kuna fan alikuwa na change mtoi wake diaper akaona.
Eh? Arushie kipa.
Kuna mtu pale anifurahishi wewe.
Unaona coaches wa mtaani wanasemanga aje?
Eh?
Ati we wachana na mafans. Focus kwa game, otherwise pressure itakupanda. Simple.
Ay, lakini budo unadhani wewe unatulia tu hivi unasikia tu.
Na ujue fan ndiye anakuanga 12th man wa nini?
Anasema Wa mpira.
Wa club.
Yeah, by the bila fan jo ball.
Yeah.
Ka ile time ya COVID mpira ilikuwa
Unaona sasa, yeah.
Kwa vibaya sana.
We Liverpool inacheza na Bologna.
Iki
Niambia ni Bologna.
very very easy win that one.
Ah, easy win for Liverpool.
For Liverpool, eh?
Yeah, should be a very easy win that one.
Should be a very easy win unless they decide to bottle it up, because saa zingine unaweza amua.
Same.
Unajua hii ni ball, hii si nini, hii si maths yenye ikienda hivi imeenda hivi. So unless to Liverpool wajiseti, but they should be at 6 points by the end of that game.
Leipzig, Juventus.
RB Leipzig.
Juve wameanza season vizuri sana. I think hawaja concede kwa Serie A bado. Si ndio Denver?
6 games.
Yeah, kwanza Thiago Motta amereinforce team vizuri. Leipzig are another good side. So game itakuwa ngumu, itakuwa tamu to watch pia, but I think I'll give Juve the edge hapo.
Mi nitaiwekea draw.
on that game. Yeah.
Na Juve ikikataa kufunga itapigwa. Because in as much as hawaja concede kwa ligi, Dusan sijui amepoteza form wapi. Every other thing is okay kwa hiyo team ya Thiago Motta. But sasa finishing off chances imekuwa difficult. I think Dusan Vlahovic anakaa so rusty, but I bet on him to pick up soon so that tuone what can happen. But yeah, I think it's a game that can go for a draw for me.
Stam Club ulisema ni Bruges ama ni Brugge?
Sturm Graz versus Brugge, Club Brugge.
Brugge.
I'll go for Brugge. They have more experience than Sturm Graz. Yeah, so I think Mignolet and his guys wanafaa kubeba 3 points from hapo. I think hata game ya Dortmund walikuwa fiti sana. They squandered a lot of chances, hit the crossbar until they were caught flat foot by Gittens na wakapigwa 2 goals huko late in the game. But I think this is a fixture they should be able to pick 3 points with these. Yeah.
So Dynamo bana walipata coach.
Zagreb. Sija find out.
Wanacheza na AC Monaco.
Monaco itawagonga.
Unajua last time ilikuwa 9.
But I think
Hey.
after losing 9, usually what I see in football, if you lose by a crazy scoreline, you usually try to right your wrongs or try to make amends hapa na pale. So I think in as much as Monaco want, Monaco wako, of course their morale is bolstered by the fact that walipiga Barcelona. So if they go to that game na ile mentality ati si tulipiga Barcelona, they are approaching a wounded lion that was embarrassed in front of the whole world. So they shouldn't go na hiyo mentality. But that is a fixture on paper that is theirs to win. Yeah.
Lille Real Madrid tukifunga hii predictions za UCL. Mnaona aje?
Carlo will win.
Real Madrid hiyo
Despite Mbappe kutokuwa, Carlo atawin.
rahisi. Hiyo ni kama
Kina Ferland Mendy wanaenda home. Mendy, Camavinga is back. Yeah, I think it should be an easy win for them. Lille watakuwa without Angel Gomes mwenye alipata red card kwa League Phase 1. Yeah.
Mzee Pedla.
Yeah, Rodrigo, Vinicius, Bellingham, Fede. Real just have too much quality for those guys to handle.
Kweli.
Should be an easy win for them. Comfortable one.
Mshasema mimi siwezi wapinga. Kumbuka pale Quickbet unaweza seti multibet ya up to 40 games. Buda, sasa unajua vile UCL iko na games mingi. Kwanza hii
Game 36. No, 18 every match day.
Kweli. 18 every league phase.
so kama unaweza chambua hizo game 18, useti hata multibet yako tuseme hata na 99 bob. Buda, hiyo ni we. Hiyo ni pake fiti. Kwanza upigwe boost ya up to 500%.
Kona shamba Kamulu.
Buda, hiyo ni ganji. Hiyo nakwambia resolution zako zote zilikuwa zimekwama. How many days sasa tu mwaka isha? I guess 90. Hapo.
Tuko October, November, December 92.
Denver alisema atapeleka ule mtu wake sijui wapi.
Sina mtu oya.
Watu wake.
Sina hata watu.
Ila depending in a signing of the day. The signing of the day. Buda, fika seti wewe vile unachambua hizi games.
Hizi
Fika pale Quickbet buda. Chambu weka game buda pake ikam.
Lazima, si lazima to lead by example, ushasema.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo. What buda, before tukate hii inaitwaje?
Yeah.
Europa.
Yeah.
Tuongelele tu Manchester. Na
Manchester versus Porto, tukiendelea na huyo jamaa plus vile tunacheza kama Ogango mixed lost kama kawaida.
nasema Ogango mixed. Bala labda
Ulikuwa unaona hizo mixed school tukicheza nao high school?
But hao ndo walikuwa na wasi wakali wa futa.
No, hakuna ukali hapo. Top scorer wao ndiye alikuwa na kiatu.
Ai ai ai.
Unajua ni kiatu gani? Ni ile Converse.
Ni lada.
Defense kila mtu ako na mguu tupu.
Ile bata watu waliambiwa
The only yes.
Batangoma.
uliandikiwa kwa newsletter ukiingia form 1.
Ile bata ngoma ile. Sasa the only thing wanajua ni kupiga mpira juu.
Bora isonge.
Yeah.
Manze washasema Manchester, acha tuone venye itakuwa. In the meantime, keep it Quickbet, mambo ni rahisi kudeposit, very simple. Fika pale kwenye site, tap to your icon ya deposit. Takuprompt, weka do, kutumia huko M-Pesa una set pin from as low as 1 bob.
Kweli.
Both kwa kuweka games na pia kwa kucheza Aviator. Hakuna site kama Quickbet wewe. Mambo ni fiti.
Shasema.
Withdrawal pia ni sare watu wangu, ni free, hawakucharge kitu. Malipo ni instant, unashinda hivi nding. Pake imeingia.
Adios muchachos, asanteni sana kwa kutusikiza my guys. Thank you very much. See you next time.
Mfinye subscription hapo at Kwik TV. Subscribe. Na waambie majirani Denver anakuanga kwa show, wale wote amewa at break mkuje mumsupport.
Chaneni na huyu jamaa ni mblena.
Ni kama pia kuna hapa mtu at break kwa hii set. Cameraman, that is it for us.
Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.quickbet.co.ke/aviator.